Amabarabara nakwaswekaga na lami shante kilomu. Lakini serikali ya CCM imeendelea kuboresha mazingira. Kuna miji yetu inapimwa, hiyo miji ya sasa pale Laini wamepima, hapo Nanga wamepima, na sasa wako Migato. Tushirikiane tujenge mji wetu ebizege Bulaya namwelaga ntaje kula bakuza kulange Itilima. Na sasa humu ndani zimetajwa na taa hivi ahena hena ngala haka tumekutulaga atalaga kubona imbitishwa kwa siku pela pela iwe kama barabara. Ukienda Ruguru na kwenyewe hivyo hivyo, nobola mambisi uja magina mweli usumila maisolo uja muwanzo ya samaki ulowengeza nzui yakubita Kabale ilonza kubita Kashishi uza otumokela milimani. Iko humu kwenye ilani ya utekelezaji. Ukienda kwenye viwanda, ilani inatueleza nini kifanyike ndani ya miaka 5. Na mmanege kontro kukasaga naga yante kilomu tulina hekita 8555 kutenga siwanda sha buzina sha nyama. Na hapa nina mkataba nao. Waheshimiwa madiwani, tumepita bila kupingwa kata 18. Zile kata 4 shankoba shakuholela. Na wananchi hawa wametupa imani kubwa. Sasa kazi tulionayo ni moja. Kampeni tunayoifanya leo sio wanavyotarajia gekego betile bila kupingwa. Tolesi minzake tongoji ikomo mtebelile kuhakia tukolomela ya maendeleo, halafu mtochago tarehe 29, halafu mbona maendeleo mtukwa enhela. Kazi hiyo madiwani wataenda kuifanya. Lingine, nishati tumeshajenga vijiji vyote 102. Na leo tuna wakandarasi katika vitongoji vyetu 586. Vitongoji 15 ziko na wakandarasi. Na tumeelekeza kwenye maeneo muhimu lazima umeme uende. Wananchi, madiwani, waelezeni wananchi. Yote haya tunayoyazungumza yanakuja kujibiwa na kitabu hiki. Wananchi, endeleeni kutuamini. Na bahati nzuri hapa Migato, kwa maana ya Mwanhunda, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupe story moja. Kulikuwa CCM na kijiji na kata. Yaani kijiji kikiweka mpinzani hakuna mwana CCM kuchukua fomu. Nilipoenda pale wakasema usipeleke mkutano, nikaenda mwaka 2010. Wakanirudishia diwani wa CCM. Tulipokuja kwenye uchaguzi uliofuata wakanipa mwenyekiti wa CCM. Nilipokuja mwaka 2020 nikamwambia nipeni kula na wapa kituo cha afya. Tutapita pale kituo cha afya kimejengwa. Na haya yote Daktari Samia Suluhu Hassan nilipoenda nalia, si unajua mama sauti yake. Na bakime ha mlulanghane sale tenegeko. Iyo to kolola bakosha lazima mmanege oye kuna mhala. Etenegeko. Aho nalomba nikapewa. Kwa hiyo kazi tumefanya vizuri. Lakini kingine, leo hapa tupo na viongozi wa chama na serikali. Mheshimiwa DC yuko hapa na hakuna siri, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ndio analinda. Lakini kuna Mheshimiwa DC mtangulizi wake alifanya kazi kubwa na nzuri, wananchi wakamchagua wakampa mjumbe wa mkutano mkuu. Unapozungumza Itilima ina mshikamano, ndio huu. Hakuna DC yoyote aliyepigiwa kura akashinda, alishinda wa Itilima peke yake. Tunakupongeza sana kwa kuja kuwakumbuka wana Itilima. Mtoto wetu Ditopile, mwana wa Mzuzuri, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa kuja huku, umetupa heshima kubwa. Na kwa sababu wewe ni mwana mama na umekuja na madiwani wako, Hii ni heshima kwamba nyinyi sasa watu wa Kondoa, joint wape watoto wa Kisukuma huku wakazaliwe wengi, mwachane kula pilau. Hizo pilau zinagandisha mambo. Ndio maana mnakomea wanane tu watatu. Mimi mke wangu yule ana wanane na amesimama kama hajaolewa. Loloni ha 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 CCM oye. Na lolo la kantukije kupuji wa jakashoka shoka kuko. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini niwashukuru wote viongozi mlioshiriki hapa, wagombea wenzangu, wadogo zangu. CCM ndio hii, CCM inajipanga, tuendelee kuwa na mshikamano. Madiwani, kura zenu ambao hazikutosha, na nyinyi mko kwenye ratiba hiyo hiyo. Tushikamane, tulete, tafute kura za Mheshimiwa Rais, za Mheshimiwa mbunge na madiwani, tuijenge Itilima yetu.